Yes, another beautiful time kwa ajili ya kuendelea kupeana stories kali kutokea kwa mastaa. Mimi ni Danzo, wananiita Mr. Updater, na hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV. Kama Danzo angekuwa DJ, basi playlist yangu ya kwanza leo ingekuwa kwani mapenzi ni kitu gani? Afu tunahama kidogo, tunakuja mapenzi yanara dunia. Tunahama tena kidogo, tunasema mwenzenu tena basi haya mapenzi sitaki. Afu endelea kunidondoshea list ya ngoma kali za mapenzi. Anyways, unajua kwa nini nakwambia leo list inaweza kawa ya mapenzi? Kwa sababu leo nataka tuongelee kidogo kuhusiana na mahusiano au mapenzi au couple ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana kwenye headline. Unaelewa uzuri eh? Moja kati ya couple ya kaka na dada ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi ni couple ya BILLNASS pamoja na NANDY. Ingawa wao wamekuwa wakikanusha kwamba sio couple. They were couple back in time, ambapo walikuwa kwenye mahusiano ya kisiri, baadaye yakafichuliwa huko baada ya mavideo yao kutoka hadharani na nini, na I guess unakumbuka, right? Sasa baadaye pia wakaonekana wamerudiana, na mpaka leo story ni kwamba watu wanadai kwamba wamerudiana, na imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wamekuwa wakionekana mara sometimes wapo night kali pamoja. Kweli huyu ni kaka yako kweli huyu au natutania hapa BILLNASS? Anyways, story kubwa ni kwamba watu wanaanza kuhisi kama penzi la BILLNASS na NANDY linaelekea kufa hivi. Hii imekuja baada ya BILLNASS kupitia ukurasa wake wa Instagram kutupostia moja kati ya picha na kutokea na caption ambayo kidogo imezua utata na maswali mengi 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 kibao. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, BILLNASS posti picha fulani hivi amegeukia hivi pembeni, unajua picha kama hiyo hapo unavyoiona, and akaandika mbona penzi kama gumu. Sasa anyways, pia NANDY alikuja kudrop kwenye post hiyo na kuja kutuambia, NANDY alikuja kuandika sana ka mie nimeshindwa, kisha akamtag BILLNASS. Sasa watu wakawa wanasema labda penzi lao linaelekea elekea kufa hivi hivi. Ngoma gani ambayo penzi lilikuwa linaelekea elekea kufa tunaweza tukaimba? Ngoma gani? Ngoma gani? Ngoja. Sijui inatosha ya Mario inatosha. So watu wamekuwa wakiconnect posti hiyo hapo na kwamba labda hao watu wawili wapo kwenye ugomvi au wanaendelea kutaka kutengeneza headline na hivyo kuongelewa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Nobody knows. Lakini tutamcheck BILLNASS, tutaongea na NANDY pia. Wapo kwenye mahusiano watatuambia na posti yao ilikuwa inamaanisha nini. Wengine wamesema labda posti hiyo inamaanisha kwamba mahusiano ambayo anapitia BILLNASS sasa hivi ni magumu na mahusiano ambayo anapitia NANDY sasa ni magumu. Ingawa wengine wameendelea kushika ule msimamo wao wa kwamba BILLNASS na NANDY wapo kwenye mahusiano, therefore wao ndo penzi lao limeshakuwa gumu sasa. Sasa kama penzi limekuwa gumu tufanyaje? Tutaendelea kupa updates kuhusiana na story hii hapa. Tutaichunguza kiundani zaidi kupata details nyingi zaidi kuhusiana na hii story. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kuwa karibu na sisi kupitia ukurasa wetu wa Instagram SamMisago, Twitter SamMisago TV, Facebook SamMisago, subscribe YouTube channel yetu kuendelea kuzipata kali. They call me your Mr. Updater. Danzo.